Magonjwa haya ya zinaa hakupata matibabu, akawa anaendelea na hii kitu.
Zinaa.
Kwa hiyo sasa alipofikia mahali yuko hiyo ameoza, yani unajua ameoza, kumeliwa kote, kila kitu kule kimeliwa. Tulipoanza kumcancel, kwa sababu mimi nilikuwa niko kule, lakini nilikuwa mtumishi wa Mungu pia, nilikuwa nimeshaokoka, niko mtumishi wa Mungu. Nikaanza kumcancel huyu kijana. Akasema mimi nilikuwa nilivyokuwa nimeenda shule, nikawa naamka asubuhi, naona na huyu mzee na yeye anaamka, ananisumbua, hakai kwenye suruali vizuri, ananisumbua, hakai vizuri kwenye suruali, nikawa napata shida.
Eh, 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 eh,
Umeona? Sasa nikawa sielewi nimuulize nani, naona aibu kumwambia mama nikirudi nyumbani, lakini shuleni walimu wa kike nashindwa kuuliza, walimu wa kiume nashindwa kuuliza. Wenzangu ikawa wakati wananiona tuko bwenini hivyo, wananiambia, "Hey, wewe mbona wewe siku nini hiyo hiyo unaijua inavyokuwa na inatakiwa una..." Akasema nini, mbona inanitesa sana. Alipokuwa anaingia sasa karibia form 2, akasema wakamwambia dawa ya hiyo ni mabinti.
mm,
Tutakuletea binti, alafu ukifika kule wewe fungua binti, tutakuwa tumeshampa darasa.
eh, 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 eh,
Kweli binti akapewa darasa. Kufika kule kijana akafungua zipo, habari zikaenda. Siku ya pili tena akasema niliendelea, alilala na wasichana 18 mpaka anafika form 4.
Perform for
18. Ukiwagawagawa hao kila darasa kuanzia ile form 2, form 3 na form 4, unaweza ukapata idadi kwamba, na alikuwa sio kwamba mara moja moja, yani maana yake ilikuwa ni vurugu.
Mara nyingi nyingi
Nilishtuka, lakini ni kosa la mzazi.
kwa sababu hakumnanii hayo hakumpa somo mapema.
Kosa la mzazi. Hakumpa somo. Kwani unamtazama tu hivyo? Kwani unamtazama tu hivyo?
Hata
Mtoto wa kiume anapokuwa anaendelea kukua, leo tuchukue hili darasa, tuchukue hili fundisho. Mtoto yoyote au wa kike au wa kiume, maumbile yake yanapoanza akifikia miaka, yani kuanzia miaka 5 unaanza kumfundisha vitu mpaka miaka 9 hapo. Ukifika hapo unabadilisha somo, unabadilisha gia kama ambavyo yeye anabadilika maumbile, anabadilika ukuaji. Unampeleka katika stage nyingine, unamsemesha. Wanahisia, nataka nikwambie, wana hisia za kimapenzi. Au watoto unaowaona wanaokaribia kubale na waliokwisha kubale, wote wana hisia za kimapenzi, wana hisia kabisa za kujamiana.
wanahisia
Hasa ukinyamaza, dunia itakuongelea, itamfundisha, itamwelekeza mwenzako, mbona unachelewa?
itamfundisha huko hivi bana,
Hiyo si 1 2 3 4 maliza. Tena dakika 2 3 tu umeshamaliza. Hapana wazazi, tuchukue hatua, tuiponye jamii, tuwaponye watoto wetu, tuwasaidie watoto wetu, tusiwache waende kwenye hili shimo refu la giza. Mtoto anakuja kuolewa, ashapitia kama 100 hivi, anaenda kuoa kijana. Na ndio maana ndoa za siku hizi hazikai vizuri. Huyu binti anaolewa mzoefu kuliko hata walimu tunaomfundisha.
kwa sababu yale mambo
Yaani kuna watoto wengine wa kike unaenda kuwafundisha, au wa kiume unaenda kumfundisha kule chumbani.
eh.
Kuna yale masomo ya chumbani ambayo huwa napata neema ya kufundishaga. Unaenda kumfundisha mtu kakomaa kuliko wewe unayemfundisha. Kaelewa, macho makavu, hana hata aibu, mshipa wa aibu mmoja hana.
Na imefikia wakati siku hizi hata vijana pia wa kiume wanaambia, ah, huyo mnamfanyia kitchen party wa nini wakati anajua kila kitu
Wa nini? Sababu watu wanajua kwamba kitchen party sasa wanamuelekeza kule issue ikoje, mbinu akazifanyeje, akawe star wa namna gani.
eh,
Lakini ameshajua, ameshaelewa, ni mkomavu kupita kungwi. Yaani kungwi ni kuna mmoja mimi nilimtazama hivi, nikiongea najua mama.
mwanafunzi.
Nikiongea yale ananicheka. Mimi nikasema ui, hili darasa siliishe. Nikasema hili darasa baba, Mungu wangu si unisaidie tu dakika zipite.